Mjamzito akipata ujauzito na akapewa mazingira stahiki, anaweza kujifungua mtoto salama. Lakini mama mjamzito huyo huyo kama ye mwenyewe kwanza hayupo tayari au yuko tayari lakini mazingira yakamnyima nafasi ya kumleta mtoto salama, ndipo ambapo lazima tuangalie wapi tumsaidie huyu mama. Imesemekana na inaonekana kwamba kwa asilimia kubwa sana mama ambaye yupo exposed au mama ambaye yuko kwenye mazingira ya kukaa kwenye jua kwa muda mrefu anaathiri kile kiumbe kuwa kwenye mazingira sahihi ya kuzaliwa akiwa salama. Kwa maana ya kwamba mama ambaye anafanya kazi juani muda mrefu anaweza kujifungua kabla ya wakati. Na hilo jua saa nyingine inawezekana tumeshazoea season, tumejua labda mwezi wa kwanza mpaka wa tano ni mvua, labda wa sita mpaka wa saba ni jua. Lakini sasa mabadiliko yameleta athari kubwa, haiko hivyo tena. Kwa sasa hivi unaweza ukashangaa tumezoea kama sio kipindi cha mvua, lakini tukakutana na mvua, tukakutana na jua kali. Kwa hiyo mama anapoenda kufanya kazi zake, asipojiangalia na akajiexpose kwenye jua kali. Na mwingine inakuwa ni mazingira tu, hana namna ya kufanya, hali ya kimaisha inampelekea yeye kuingia kazini, labda anafanya kazi kwenye mashamba ya chai na akakaa muda mrefu kwenye jua, anaweza yeye kujifungua kabla ya wakati kutokana na mazingira ya hali ya hewa ambayo amekaa karibu nayo. Mama ambaye ni mjamzito na anaingia jikoni, labda anafanya kazi za upishi, anapika kwa muda mrefu, lile joto zito ambalo linaingia kwake na analivuta ndani linaweza kumpelekea yule mtoto asiweze kuweza kuishi kwa muda mrefu ndani na kulazimika kutoka. Sawa sana kuvuta sigara. Takwimu zinaonyesha kwamba mama ambaye ana wengi ambao wanavuta sigara, katika kina mama 10, zaidi ya kina mama 4 lazima wajifungue kabla ya wakati. Na ndio maana hata tunapo elekea kwenye maadhimisho ya siku ya mtoto njiti duniani, tunategemea kwamba tutaendelea kuwa karibu na makampuni haya yanayotengeneza sigara, tuendelee kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa kutumia sigara kwa uangalifu, kama kwa wale wanaopenda kutumia. Lakini mama akiwa mjamzito ni vizuri akaacha kutumia sigara.